Kabisa.
Sisi na Mama ni ushawishi mkubwa uliotokana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushawishi gani? Matendo yake ya huruma anayoyafanya katika jamii na nchi nzima. Lakini vile vile ni jinsi gani anapigana usiku na mchana katika kunyanyua uchumi wa nchi yake ya Tanzania na wananchi wake. Kwa sababu leo tunayemzungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan anapambana SGR isimame,
Okay. Kabisa.
miundombinu ya maji anapambana kila kona, unaona kupatikana maji mjini na salama.
Maji safi na salama.
Lakini ukiacha hivyo miundombinu ya barabara, lakini ukirudi kwenye afya, unazungumzia afya, miundombinu ya maana majengo na vifaa tiba.
Yes. Sawa.
Sasa unamzungumzia na watumishi pia.
Na watumishi.
Sawa sawa, unaona. Lakini ukizungumzia mawasiliano unayaona kwenye upande ndege, kila siku anaingiza ndege mpya.
Yeah.
Ni mtu huyo huyo anayepambana ni kunyanyua uchumi wa nchi yake. Lakini ukirudi kwenye utalii, ni rais ambaye amejitoa yeye mwenyewe binafsi kutangaza utalii wa nchi yake. Yote hii ni kunyanyua pato la nchi na wananchi wake, kwa sababu leo kulikuwa na juzi tulikuwa na Royal Tour, sasa pia kuna Amazing Tanzania. Yote haya ni jitihada zake ambaye akili yake yote ni kuipambania nchi yake na wananchi wake.
Check.
Sasa baada ya kuyaona hayo kwamba kama mama Mheshimiwa Rais anaamua kupambana elimu bure, anatoa elimu bure, leo kafuta mpaka ada ya mitihani. Huyo huyo Mheshimiwa Rais anawafikiria wananchi wake hivi na wakwamuaje? Kwa nini na sisi tusitoe mchango kwake, kwa maana kwamba kuonyesha kwamba na sisi tuna tija katika jamii, lakini tunamuunga mkono kwa jitihada zake, kwa sababu sisi na mama tunajikita kwenye matendo ya huruma kwenye jamii, kwa watu vikundi na watu mtu mmoja mmoja.
Kabisa. Okay. Moja moja moja.
Sasa kama mtu mmoja mmoja, mama kwa kazi kubwa anayoifanya, kuna wengine hawezi kuwafikia kibinadamu kabisa, kwa sababu majukumu aliyokuwa nayo ni makubwa sana katika nchi hii.
Kabisa.
Lakini sisi tunamwakilisha kwa njia hii ya sisi na mama, kwa matendo yake ya huruma. Sasa tunayachukua yale sisi tunayatenda. Tunayatenda kwa njia gani? Tunayatenda kwa sababu ni vijana ambao tumeungana kwa pamoja. Tukasema na sisi tunatoa mchango gani kumsaidia Mheshimiwa Rais katika jamii. Wadau mbalimbali wanaotusaidia kutuchangia kwamba jamani, sisi tuna hiki lakini tunataka kufanya hiki, kwa maana kwamba kusaidia jamii. Basi wengi wao wanaitika. Kwa tunapopata kile kidogo, tunaamua sasa tumfikie nani ambaye ana uhitaji kwa wakati huu.